Na wazazi, na kuomba aje, mtoto si wa rika yako, mtoto si your friends. Nimekuja kuona kama hawa wateja wetu wenye tunakuwa na wao, unakuta mtu mkiongea amerudi kwa mfuko amechukua tudawa. Ukiangalia tudawa yenye anakunywa ni tudawa ya pressure. Ukimchimbachimba zaidi ujue hii tudawa anakunywa ni twa nini? Ni tudawa ya mtoto. Mzazi, you must learn to say no kwa mtoto wako. Sababu gani? Mtoto wako ile pressure yenye anakupa ni uweze kumnunulia ama uweze kukaa kwa klasi yenye hutaweza. Sasa mtoto ukiwa kwanza mzee kwa boma, unajua umefomiwa katera na mama yake na watoto wake, inakuwa wewe hata unafikanga tu kwa nyumba kama umeingia. Unakuta hata wewe sasa hauna control ya kuambia hata mtoto toa kitu. Kama juzi nilienda kwa parking, nikienda kwa parking nikakuta baiskeli hapo nyuma. Mimi nilisema hata hiyo baiskeli siwezi itoa. Niliwaamsha wote mpaka mama yao wakuje watoe hiyo baiskeli kwa my parking lot, sababu lazima watu wafundishwe kukua responsibility. Na unajua hiyo kakitu kamutu kukaliwa kanakuja pole pole, kanakuja pole pole. Unakuta mtoto ukiwa mzazi unaogopa kwenda nyumbani sababu ile kitu uliahidiana umeshindwa na kukua, maybe hukupata time ama haukupata pesa or at some point it was not a priority. Sasa unakuta mtoto umemhamisha shule sijui ni ngapi, mtoto ile vitu zenye anataka wewe hata vitu zingine haujawahi sikia. Sasa wewe umekuwa mtumwa wa mtoto. Nakwambia aje, saa hii huyo mtoto ako secondary, anaelekea university na bado haujajenga kwako kwa kuishi. Na ukiangalia huyu mtoto na mama yake ndiye wanakusukuma na bado ndio wanakuja kukwambia watu wengine wakinunua ploti, wewe ulikuwa wapi? Wacha nikwambie, lazima ulani kukaa ngumu na kudekeza watoto wako na kuwandekeza sana hakutafanya usiachwe, my friends, hakutafanya huyu mtoto wako akuheshimu. Kwanza atakuwa anakuona mjinga sababu chochote chenye unaitisha unampenda. Juzi niliona kwetu kazini watu wanaamka mapema, hasa hawa vijana wa late 30s. Unafikiria mtu ni kazi anapenda, kumbe huyu jamaa hataki kuulizwa na mtoto yake ile kitu yenye alitumwa jana jioni, kwa nini hakununua? Wacha nikwambie, you must learn to say no. Sasa wewe kwanza, wewe mbamba, wewe mbambas, you man, umezoea ati hata mpango wako wa kando akikuitisha kitu huwezi sema no. Kataa na ukatae kabisa. Kama anataka kukukataa, wacha akukatae. Lakini sasa wewe umekuwa mzuri, hakuna kitu unasemanga no, mambo yote ni tick yes, tick yes. Wacha nikwambie, kusema no ama kubargain does not reduce you to be a poor. Sababu watu wengine wanasemaga sababu sasa uko na mtu mwenye unaheshimu, hata huwezi bargain kitu, ati utaonekana ukiwa maskini sababu ya kubargain. Hiyo ni poverty mentality. Wachana na hiyo mentality. Learn to say no, learn to bargain and learn to argue. Kukataa si makosa. Kukataa ni kuonekana unafikiria. Ukiona uwaga unakubali kila kitu, ukiona unakubaliaga kila kitu, ni kumaanisha wewe hufikiriangi.